Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment kile ambacho tumekuwekea hewani. Mimi ni Martin Steven Mhina, lakini kwa sasa nikujuze taarifa hii. Wazazi na walezi wametakiwa kutenga muda wa kuzungumza na watoto wao ili kutimiza zana malezi bora bila kujali umri au rika la mtoto. Ushauri huo umetolewa na mkurugenzi wa shule ya msingi na awali ya Winners, Bwana Charles Alphonse Magesa, katika mahafali ya sita ya shule hiyo iliyofanyika mjini Korogwe.
Wewe unatafuta nafasi gani kumwambia mwanao? Tunapoteza nafasi. Fedha haimsaidii mtoto, ila kile kinachotoka kinywani mwako kitamjenga sana mtoto na kumfanya awe anayefaa katika siku zijazo. Tenga nafasi. Usijali kwamba mtoto wako bado ni mdogo, ukisubiri wakati akue. Wakati ndiyo sasa. Anaweza hajakuwa, wewe ukaondoka. Sema sasa, usijali umri wake. Anayejua siku zako si wewe, yupo. Timiza wajibu wako.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya shule hiyo Bwana Tumaini Kibona amewataka wazazi na walezi kusimama katika nafasi zao ndani ya familia ili kuweza kuiokoa jamii dhidi ya vitendo vya mmomonyoko wa maadili.
Maadili ya sasa hivi yanamomonyoka, tunalaumiwa sisi wazazi wa sasa ambao tulipata malezi na wazazi ambao hawakwenda shule. Sisi Mungu ametupa shule, tuna madegree, tuna kazi nzuri, lakini swala malezi tuko nyuma sana. Malezi tumewaachia mahousemaid au watu wengine. Wengine wamewaachia walimu ndio walelee watoto wao, kitu ambacho ni hatari sana. Mwalimu ana nafasi yake, mzazi ana nafasi yake. Kwa hiyo wazazi, tunaomba turudi kwenye nafasi zetu, tutekeleze wajibu wetu kama baba na mama. Na kwa wale ambao wameachiwa nafasi kama walezi, tekeleza wajibu kwa huyo mtoto kama baba au kama mama. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeokoa jamii yetu.
Na tuongeze mahusiano ya karibu na walimu kwa ajili ya watoto wetu. Nikisema tuongeze mahusiano, sina maana mahusiano ya kiasi gani, lakini mahusiano yale ya upendo. Kwanza tujifunze tabia ya kuja hapa shuleni kuongea na walimu, na tusisubiri vikao tu. Wazazi wengi tunasubiri vikao, tuje siku za vikao ndio kuanza kulalamika, oh mwalimu madaftari ya watoto hayasahihishwi, oh mwalimu sijui nini. Nafikiri huo sio wakati mwafaka. Wakati mwafaka unatakiwa umfuate mwalimu, ongea naye kwa karibu, nafikiri atakuelewesha nini kimetokea hadi alipofikia hapo.
Kwa upande mwingine, meneja wa benki ya NMB tawi la Korogwe Bwana Lugano Mwampeta ameupongeza uongozi wa shule ya awali na msingi ya Winners kwa sera yake ya kuandaa watoto kuja kukabiliana na ulimwengu wa sayansi na teknolojia.
Winners inawaandaa watoto kwa dunia ya baadaye, lakini Winners inakuza akili za watoto wetu katika uwezo wa kufikiri zaidi. Tupo kwenye dunia ya sayansi na teknolojia. Dunia ijayo ya watoto hawa, ambapo watakapokuwa wakubwa, itakuwa ni dunia ya artificial intelligence, ambapo shughuli nyingi zitafanywa na mashine zinazojiendesha zenyewe. Sasa kazi ya watu kwenye dunia hiyo ya artificial intelligence itakuwa ni kufikiri na kubuni kazi na mambo yake. Sasa shule hii ya Winners imeliona hilo na kuanzia hatua za awali kabisa imeanza kuwaandaa watoto wetu kwa ajili ya kuja kukabiliana na dunia hiyo ya artificial intelligence, dunia ya baadaye ambayo itakuwepo sisi tukiwa pengine hatupo. Inawaandaa na kuwaandalia silaha sahihi za kupambana na maisha ya dunia hiyo. Sasa kwa sababu hizo chache, niombe asitokee mzazi yoyote mwenye kufikiria kumhamisha mtoto wake hapa Winners. Zaidi sana sisi tuliopo hapa siku ya leo tukawe mabalozi kwa wazazi wengine ambao hawana watoto wao hapa.
Tukawaeleze yale mazuri yote ambayo tumeyaona kupitia shughuli mbalimbali zilizoandaliwa na watoto hapa, ili ikiwezekana mwakani basi kila mzazi hapa alete mzazi mwingine wa kumleta mtoto Winners.
Kutoka hapa mjini Korogwe, mimi ni Martin Mhina wa Amashi Online TV.